Sisi tunajua kabisa juhudi zote tunazozifanya kwenye kilimo katika kuunganisha nguvu ya wakulima, katika kutafuta masoko, tunahitaji sana ushirika na ushirika uendelee vizuri sana. Kwa hiyo tutaendelea kusimamia kwa makini sana shughuli za ushirika hapa nchini. Bado kuna changamoto na tutakuwa tunatatua moja baada ya nyingine kuhakikisha kwamba shughuli za ushirika zinakwenda vizuri, na tutakuwa wakali kweli kweli. Juhudi zimeshafanyika kubwa sana. Mtakumbuka ofisi ya Waziri Mkuu ilitusaidia sana kusafisha ubadhirifu katika maeneo mbalimbali ya ushirika hapa nchini. Mali nyingi za ushirika zimerudi. Hatutaishia hapo, tutaendelea, kila mdokozi tutamdaka, tutamshughulikia kwenye shughuli za ushirika. Hasa kuna baadhi ya changamoto nyingine ningependa nizitaje hapa. Moja, huko Liwale kuna AMCOS inaitwa Umoja, inaitwa Umoja AMCOS. Yenyewe ilikuwa inataka kutumia ghala lake kwa ajili ya mazao. Yaani AMCOS yenyewe chama cha msingi kina ghala, alafu wanalazimishwa kukodi ghala la mtu binafsi. Wanalazimishwa, wanalalamika, wamepita kwa mrajisi msaidizi, imeenda tume ya ushirika, wanalalamika mpaka mbunge wa kule amekuja kunipa taarifa kwamba kwa nini hawa wanalazimishwa kukodi ghala wakati wana ghala lao? Kwa nini wanalazimishwa? Nikamwambia mrajisi, hili limekaaje? Akaambia halijakaa vizuri. Basi lisimamie. Akalisimamia, akawaambia mnaruhusiwa kutumia ghala lenu. Hasa wanajipanga kutumia ghala lao, wanaambiwa hata hamtatumia ghala lenu mpaka muanzishe kampuni. Sasa mchakato wa kuanzisha kampuni kama kikwazo vile ili uende ukatumia ghala la mtu binafsi. Nimewasiliana na mrajisi tena, nikamwambia na hili limekaaje? Nitawaambia wasitumie, wasio lazima waanzishe kampuni, kama wana ghala lao watumie ghala lao. Unaona upumbavu huo? Kwa hiyo tumeongea na katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mrajisi msaidizi wa Lindi asimamishwe kazi na aondolewe kule haraka sana. Haiwezekani changamoto kama hii kila mara lazima itoke ipitie huko, inakwama inakwama mpaka taarifa zije kwangu. La kwanza lile. Sasa naongea na mrajisi, wanaenda wanaliweka sawa, alafu wanaenda wanapindisha linakwenda tena, na huko halijafika, katibu mkuu hajalisikia, naibu katibu mkuu hajalisikia, linakuja tena kuibuka kwangu. Hao tulioweka huko wanafanya nini? Atoke mrajisi msaidizi aliyoko Lindi na apelekwe mtu mwingine haraka. Na mrajisi ni salamu. Haya matatizo madogo madogo kila akija, mimi I will hold him responsible personally. Kwa asimamie tume ya ushirika vizuri. Hawa marajisi wasaidizi mambo wanayofanya huko wasimamie, wahakikishe kwamba hawawakwazi wakulima. Haiwezekani kweli mtu chama cha msingi kina ghala lake, alafu wewe ofisa umekaa ofisini kwako unawaambia hamruhusiwi kutumia ghala lenu, nendeni mkatumie ghala la mtu binafsi. Hilo moja. La pili, huko Kilimanjaro mnafahamu kuna chama kinaitwa KNCU. Hiki ni chama cha kwanza kabisa cha ushirika Tanzania na chama cha kwanza kabisa cha ushirika wa mazao Afrika. Kilivunjwa wakati ushirika ulivyovunjwa, kimerudi kwa jina lile lile. Sasa hapa nyuma kimekuwa na matatizo sana ya utendaji makubwa sana. Nadhani 2008 kukawa na vyama vya msingi takriban 32 vikataa kujitoa KNCU. Vikasema kwa utendaji huu na kutokulipwa kwetu kwa fedha tunatoka KNCU, tunataka tukae pembeni. Alikuwa mrajisi wa ushirika Dr. Kashuliza akasema umoja ni nguvu, sio busara mjitoe. Mnachoweza kwa muda wa mpito, anzisheni kitu ambacho kiko kwenye sheria ya ushirika kinaitwa Joint Venture Enterprise. Muanzishe kama umoja fulani hivi, mfanye yale ambayo KNCU ilitakiwa kufanya wakati KNCU inafanyiwa marekebisho, ili baadaye mrudi KNCU badala ya kuanza kukaa na kugawana fito kwamba mgawane mali na madeni alafu muondoke. Na hii nani wao wanaitwa G32 wako wilaya zote zinazolima kahawa kuanzia Rombo, Moshi Hai na Siha, na KNCU iko maeneo hayo hayo. Kwa hiyo kwa busara za Mrajis akasema, nyie bwana anzisheni hiyo joint venture enterprise kwa sababu sheria inawaruhusu kama hatua ya mpito, alafu tutairekebisha KNCU ili ikiweza kufanya kazi vizuri mrudi wote mbaki kitu kimoja kama KNCU. Hili likapita, wakaanzisha kitu kinachoitwa G32. Ikaanzishwa G32. G32 ni AMCOS ambazo ni wanachama wa KNCU, hawajajitoa, lakini kazi yao ikawa ni kuratibu shughuli za mauzo ya kahawa, kuhakikisha kwamba badala ya kwenda mmoja mmoja waende kwa pamoja ili wasipigwe. Sa G32 wanachama wake walianza kama AMCOS 32, lakini kule KNCU kwa ujumla kuna AMCOS 92. Hizi AMCOS nyingine hazikujiunga na G32, ingawaje nazo haziuzi kahawa yake kupitia KNCU. KNCU kitu anachofanya sasa hivi ni organic coffee, kwa sababu wamepata haki ya kufanya certification ya organic coffee ambayo ni asilimia ndogo tu ya kahawa inayouzwa, ndio wanaishughulikia tu. Hata AMCOS ambazo zina organic coffee, zile nyingine zinauzwa kupitia G32, nyingine zinauzwa kupitia KNCU, lakini the bulk of the coffee KNCU haifanyi. Kwa wapo wale G32 waliunganisha nguvu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaweza wakapeana taarifa, wakashirikiana kuhakikisha kwamba hawapigwi kwenye mnada wa kahawa. Hao wengine waliobaki wanakwenda mmoja mmoja, na wanasema umoja ni nguvu, utengano ni nini? Kwa hao waliobaki wanaenda kwa utengano mmoja mmoja. G32 walao wakawa na umoja kidogo kwenda kupambana na soko. Wamekwenda hivyo, hakuna mabadiliko yaliyofanyika KNCU. KNCU bado haingii kwenye mnada, ukiacha hiyo organic coffee, na nimeulizia vile vile. Sasa mwaka jana wakati pilika pilika za kampeni zilivyoanza, Mrajis akafuta G32, hatoa barua akafutilia mbali. Lakini kumbuka G32 ilianzishwa kwa mpito ili baadaye KNCU ikifanya kazi vizuri wote wabaki KNCU, kwa sababu hakuna AMCOS katika maeneo hayo ambayo sio memba wa KNCU. Yeye akafutilia mbali. Katika pilikapilika za uchaguzi haikusikilizwa kwa waziri. Mimi walivyokuja kuniona nikasema sitaki kusikiliza rufaa, niliwaita hapa KNCU, nikaita G32, nikaita tume ya ushirika, management yote, na tulikaa hapa na viongozi kama tulivyokaa hapa. Tukasema tuelewane jamani, umoja ni nguvu. Kwa nini badala ya kuwa na KNCU moja, mbona kuna kundi la G32 pembeni? Na hao wengine mbona wanaenda mmoja mmoja kwenye mnada? Tuliwasikiliza. Wale wa G32 walisema sisi ni wanachama wa KNCU, tunataka KNCU irudi kufanya kazi zake. Hayajafanyika yale ambayo yalisababisha tutoke. Tulishauriwa na Mrajis wakati huo kama badala ya kuondoka KNCU, na wana haki ya kuondoka kwa sababu shirika sio lazima, wana haki ya kuondoka. Ikawa sema sisi tukaona ni busara tubaki KNCU isife, lakini mabadiliko yafanyike na ili baadaye turudi wote tubaki KNCU. Lakini kabla mabadiliko hayajafanyika KNCU, Mrajis akaona afute G32. Namuuliza Mrajis, kwa hiyo ulivyofuta G32 KNCU ilifanya reforms gani? Zero, hakuna. Je, ni kweli kwamba G32 alianzishwa kwa mpito ili tufanye reforms kwenye KNCU ili warudi? Ndiyo. Sasa ulipowafuta hao, ulitaka warudi KNCU kwa hali ile ile waliojitoa nadhani 2008 kama sikosei, walioamua kuanzisha nani? Hamna majibu. Right. Akasema sasa na KNCU nikawauliza maswali kwa sababu nilitaka wote wasikie. Na nyie mnasemaje ndugu zangu? Hasa na sisi tunataka kujirekebisha kitu na uchaguzi Julai. Maana niliwaambia kabisa nyinyi kama viongozi mmefeli. Mmefeli, hamjajireform kurudisha AMCOS zenu zote ziwe chini yenu. Na kwa sababu uongozi unachaguliwa na AMCOS, what's going on? Kwa nini hatuna KNCU ambayo ni strong? Wakaniambia bwana, sisi uchaguzi unafanyika Julai. Na kwa hilo napenda kutoa wito wanachama wa KNCU, tafadhali wenye uwezo wakagombee ili KNCU isije ikafa, tusije tukaacha. Lakini Ile G32 imevunjwa tu na mrajisi. Rufaa iko mezani kwangu kwa sababu tulisikiliza mambo yote hapa kwa pamoja. Nikamwambia mrajisi, sasa bwana, kwa sababu uko na management yako hapa unasemaje? Akasema tutalitafakari. Kaambia hebu litafakarini, mnishauri, nyinyi ndio mnajua sheria. Ilikuwa Jumamosi eh? Tulikutana hapa Jumamosi. Eh? Tarehe 8. Jumamosi akaniambia, sasa bwana Mheshimiwa Waziri, wewe acha sisi mimi tunafanya kazi haraka haraka, Jumatatu tutakuletea ushauri wetu. Jumatatu juzi. Hiyo deadline sikumpa mimi. Aliniambia yeye, sisi hili tunalifanya haraka tutakuletea kwa maandishi. Kwa sababu sikutaka kuchukua hatua za haraka haraka bila kuwasikiliza wataalamu. Tume ya ushirika tumeweka kwa ajili ya kutushauri. Tarehe 8 Jumatatu ataleta ushauri. Jumatatu hakuna. Nauliza, naambiwa ameondoka zake, ameenda Ruvuma. Amemkabidhi mtu afanye kazi hiyo. Nadhani mrajisi anafanya mzaha. Na katibu mkuu anadhani kwamba siwezi kumng'oa. Na pengine mahali pa kwanza nitakapopafumua Wizara ya Kilimo, naweza nikaanza na tume ya ushirika. Sasa Idi kesho, nadhani haitaahirishwa tena. Idi kesho Jumatatu nipate opinion yake. Namwambie I watch out. Namweka kwenye uangalizi maalum. Kwa sababu ushirika ni muhimu sana, sipendi viongozi ambao hawako serious. Deadline kajiwekea wenyewe. Ningekuwa nimemwambia mimi angeweza sijamaliza. Unaenda Ruvuma, hili swala hata kuleta umemwachia kaimu mwingine. Hizo ni salamu. Mrajis, watch out. Uwezo wa kukung'oa nao. Asije akadhani kwamba ameteuliwa sijui vipi. Sisi tumekabidhiwa wizara hapa, hatutakubali mtu atuletee mzaha.